Ndugu Job Augustino Ndugai bado ni spika halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaeleza kwa nini. Bado hajaondoka kwenye uspika wake. Kwa sababu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 149, sio James Mbatia ninayesema, na hii nitairejea kwa kifupi kwa sababu ya muda. Ibara ya 149 inasema mtu yeyote mwenye dhamana ya kazi yoyote iliyoanzishwa na katiba hii, pamoja na kazi hizo ni pamoja na waziri, naibu waziri, mawaziri au mbunge, naibu waziri au mbunge, isipokuwa mbunge ambaye ni mbunge kwa mujibu wa madaraka yake, yani mwanasheria mkuu, aweza kujiuzulu kwa kutoa taarifa iliyoandikwa na kutiwa saini ya mkono wake kwa kufuata masharti yafuatayo. Iwapo mtu huyo aliyeteuliwa au aliyechaguliwa na mtu mmoja, basi taarifa hiyo ya kujiuzulu ataiwasilisha kwa mtu huyo aliyemteua au kumchagua. Au iwapo aliyeteuliwa au aliyechaguliwa na kikao cha watu, basi taarifa hiyo ya kujiuzulu ataiwasilisha kwenye kikao hicho. Iwapo mtu huyo ni rais, basi taarifa ya kujiuzulu ataiwasilisha kwa spika. Iwapo mtu huyo ni spika au naibu spika wa bunge, basi taarifa ya kujiuzulu ataiwasilisha kwenye bunge. Sasa Spika Ndugai yani aliwasilisha taarifa yake kwenye Chama cha Mapinduzi. Lile bunge sio la Chama cha Mapinduzi, lile ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo barua yake aliwasilisha huko CCM, na CCM akakubali kwamba tumepokea, na akala akapewa katibu wa bunge. Katibu wa bunge akasema nasubiri maelekezo ya CCM. Yule katibu wa bunge sio katibu, sio msaidizi wa katibu wa CCM, ni katibu wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo utaratibu wote uliofanyika kwa kujiuzulu kwa ndugu Ndugai ni batili na ni kinyume cha katiba.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.